They call me Burna.
Inama ni kati ya ngoma ambazo zilifanya poa sana na sio zilifanya poa na zinaendelea kufanya poa baina ya Harmonize na Burna Boy kutokea pale nchini Nigeria. Kama mfahamu, Burna Boy ni moja kati ya Mwafrika ambaye alichukulia Grammy huko Marekani. Ukaribu wa Burna Boy na Harmonize ni ukaribu mkubwa sana, na kuna ngoma tano ambazo zimetengenezwa baina ya Harmonize na Burna Boy kama ufahamu, na watu wengi wanafahamu kama ngoma moja tu ambayo imetoka Inama kati ya Harmonize na Burna Boy. Lakini Diamond Platnumz alipoona ngoma hiyo kuwa kali na hit song, akaomba aingie katika vesi ya pili. Lakini Harmonize kwa kuwa sio mchoyo akamwachia bosi wake kipindi hicho aingie. Ukaribu wa Burna Boy na Harmonize ulionekana kana kwamba umekufa baada ya Harmonize au Burna Boy kutosupport album ya High School ya msanii Harmonize. Lakini leo kupitia ukurasa official wa Burna Boy kuna maneno ambayo ameandika moja kwa moja yameashiria kwamba uhusiano kati ya Burna Boy na Harmonize uko pale pale. Kupitia ukurasa official wa Instagram wa msanii Burna Boy, upande wa Insta story aliweza kuposti picha ya Harmonize na kuandika bro na kuweka emoji za makopa, akimaanisha kwamba upendo uko pale pale. Na hii ni baada ya Harmonize kutua kutokea nchini Marekani na kumzungumzia msanii Burna Boy. Kuna kipindi Harmonize amesema kwamba alikosa show ya Burna Boy ambayo alitakiwa perform ngoma yake ya Inama, huku Diamond Platnumz akimzuia msanii Harmonize asiende kuperform katika show hiyo. Kwa hiyo Harmonize aliweza kuikosa show hiyo. Watu wengi wakasema kwamba karibu Harmonize na Burna Boy umekufa na haupo tena, na Burna Boy hatoweza kumsupport tena msanii Harmonize. Lakini Mungu si Asumani. Leo jambo la kushangaza, msanii Burna Boy aliweza kuposti picha ya Harmonize na kuandika bro. Hii inaashiria kwamba kolabo kati ya Burna Boy na Harmonize inakuja na inanukia, kwa sababu viashiria ni vingi tu, huku Harmonize akiwa ametoka juzi tu Marekani. Msanii Burna Boy kupitia ukurasa wake official wa Instagram ameandika "Your love bro is more powerful to us", yaani upendo wako ni mkubwa sana kwetu sisi na kwangu pia, kwa sababu nimekuwa nikiangalia kazi zako nyingi sana, umekuwa ukijitahidi sana kufanya kazi kubwa ili kukuza mziki wa Tanzania. Naamini jitihada zako iko siku zitazaa matunda. Tumefanya ngoma nyingi sana, lakini kutokana na lebo yako ngoma moja tu ndiyo imetoka, hizo nyingine sawa ziachie, lakini tunajua iko siku tukikutana ngoma zitatoka kama kawaida. Najua unanipenda na mimi nakupenda, huo ndio upendo ambao tutaoneshana kila kukicha. Naamini iko siku Harmonize watatambua thamani yako. Sasa hivi wacha wakucheke, wakuponde, lakini iko siku watatambua wewe ni nani katika mziki wa Bongo Flava, kwani wingi wamekuwa wakikudharau na kucheka na kuona kwamba hufanyi kazi, lakini iko siku watatambua mchango wako katika tasnia ya mziki wenu wa Bongo Flava. Sina zaidi, upendo wangu kwako ni upendo mkubwa sana ambao kila mtu anatamani uwepo, lakini mimi Burna Boy nakupenda sana Harmonize. Hayo ndio maneno ambayo Burna Boy ameongea kwa msanii Harmonize. Ikiwa wewe ni mdau wa mziki na mfuatiliaji, una maoni gani? Drop comment yako chini. Thank you. Asante kwa kuendelea kuisikiliza chaneli yako pendwa ya Theone Official, chaneli ambayo inakufanya na kukuletea habari mbalimbali ambazo zinahusu burudani, michezo, makala ambazo zimezidi kutrendi ndani na nje ya Tanzania. Ikiwa ni mara yako ya kwanza, basi usisahau kusubscribe. Unaposubscribe utapata habari nyingi sana kutoka katika chaneli yako pendwa ya Theone Official. Na ikiwa ni mtu ambaye umesha subscribe, basi gusa alama ya notification ili upate kila habari ambayo inapostiwa katika channel yako pendwa ya Theone Official. Hii itakusaidia kutopitwa na habari yoyote ambayo imekuwa ikizungumziwa katika mitandao ya kijamii kama Instagram, Facebook, YouTube, utaipata na kwa uhakika na wakati unaofaa kwa ajili yako wewe, kwani Umetuamini nasi tunakuamini kwa kukupa kile ambacho unahitaji. Na ikiwa Theone Official inaendelea kukua kwa kasi zaidi, basi usiache kuisapoti kwa kushare katika mitandao mbalimbali kama Instagram, WhatsApp, Facebook. Ukifanya hivyo utaifanya Theone Official iendelee kuwa kubwa kila kukicha, kwani mafanikio ya Theone Official ni mafanikio yako pia. Endelea kuisapoti kwa kuifanya kila siku iwe ya kwanza na izidi kutoa kazi nzuri, kwani mafanikio yetu ndiyo mafanikio yenu. Watu wengi wamekuwa wakikomenti na wengine wamekuwa wakilike, lakini tunawapa tahadhari watu ambao wamekuwa wakikomenti matusi. Tuna uwezo wa kuchukua komenti yako na kuipeleka katika mamlaka husika, nawe utashughulikia kwa sababu umekuwa ukivunja sheria na mamlaka, kwani haitakiwi utoe matusi katika komenti za YouTube. Kwa hiyo maoni yako tunafanyia kazi na kuyapitia kila unachofanya. Kwa hiyo jiangalie na unavyo komenti, tunaweza kukufanya chochote ambacho wewe unadhani hakiwezekani. Ikiwa utakomenti tusi, basi tunachukua tusi lako na kupeleka katika mamlaka husika na sheria zitafata mkondo wake, kwani hii ni yetu sote. Ikiwa hukuipenda basi unsubscribe, unaruhusiwa, lakini ikiwa umependa na unataka kupata habari zaidi, basi endelea kusubscribe na kuaminisha kwamba utaendelea kuenjoy, kwa sababu hii ni yako na hii ni yetu sote. Na ikiwa mara yako ya kwanza, basi usiache kusubscribe, kulike na kucomment, kwa sababu uwepo wako ndio uwepo wetu. Na ikiwa umetuamini, basi na sisi tunajiaminisha kwako wewe. Na hii itaendelea kuwa kubwa kila siku zikienda. Endelea kuisapoti kwa sababu sapoti yako wewe ni kubwa sana kwa upande wetu. Theone Official for everybody. Hapa hutopata habari za Harmonize tu, bali habari nyingi zitakuwa zinamhusu Harmonize. Tutazungumzia michezo, tutazungumzia siasa, tutafanya review za magari na vitu vingi ambavyo vinahusiana na vitu kama hivyo. Naamini utapata.